Anajitaja jina lake la Yehova kwa Musa. Wakati anajitokeza kwa Ibrahim, kwa Isaka, kwa Yakobo, Mungu alikuwa hajawahi kujitaja kuwa ni Yehova. Lakini kwa mara ya kwanza anamwambia Musa kwamba yeye ni Yehova. Yehova limebeba majina mengi. Kwa hiyo sasa anawaambia Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza. Maana atataka miujiza kwa sababu wakati ule mafarao walikuwa wakiabudiwa kama Mungu. Leo kuna watu wanajifanya kama miungu chini ya jua ili waabudiwe. Wanajifanya kama miungu ili waweze kuabudiwa. Ndio hapo unakuta mtu anaabudu watu waliokufa zamani. Lakini nami nitoe wito kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na dunia. Huyo ndiye anayepaswa kuabudiwa. Mizimu haipaswi kuabudiwa, mashetani hayapaswi kuabudiwa. Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa kweli aliyeufanya ulimwengu wote na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Huyo ndiye Mungu wa kweli ambaye anapaswa aabudiwe. Kwa hiyo wakati ule mafarao walikuwa wanajifanya kama miungu, walikuwa wanataka waabudiwe. Sasa atakapowaambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Wakaingia kwa Farao, wakaingia kwenye ikulu ya Farao. Walipoingia, Biblia inasema wakamwambia, tupe ruhusa twende. Anawaambia kwa muujiza gani? Mna matendo gani? Wakachukua Haruni ile fimbo, kwa sababu Musa alishauona muujiza. Hatuwezi kuhubiri Mungu tusiye na uhakika naye. Lazima tuwe na uhakika na Mungu tuliye naye, tuwe na uhakika naye kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya! Kwa hiyo wakashika ile fimbo wakaitupa chini. Walipoimwaga fimbo ile chini, ile fimbo ya Haruni ikageuka mbele ya ikulu ya Farao na mawaziri wake na mabodyguard wake na watumishi wake wote wakashangaa, fimbo ile imegeuka nyoka. Yule Farao akasema hiki ni kitu kidogo sana, hili ni jambo dogo sana. Ile fimbo ikageuka walipokuwa wameingia, ikageuka ikawa nyoka. Ule mstari wa 11 Biblia inasema ndipo Farao naye akawaita wenye akili wajuaji, akawaita wajanja wajanja, watu wajanja wajanja hivi, halafu wakaongezwa pale na wachawi, halafu na waganga. Kulikuwa na wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakaja na wenyewe na fimbo zao, wakaja kila mtu na kafimbo kake ka usafiri. Wakaja waganga, ikulu ilijaa. Wakati ile fimbo imekuwa nyoka, wakati wanaona kwamba hizi ilikuwa fimbo, leo imegeuka kuwa nyoka, basi akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wenye akili. Biblia inasema na wenyewe wakaja wakafanya uganga wao, wakafanya uchawi wao. Walipofanya uchawi wao, na wenyewe wakatupa. Biblia haitupi idadi kwamba walikuwa ni wangapi. Yawezekana walikuwa 100 au walikuwa 200 au walikuwa 300 waganga. Maana Biblia inasema waliitwa waganga wote wa Misri, wenye akili wote wa Misri, wakatengeneza fimbo zao wakazitupa chini. Kwa hiyo kukawa na tufimbo, kukawa na tujoka twingi, lakini tujoka tule twa miujiza. Wale nyoka Wa miujiza, sio wahalisia, ni wa kichawi. Wengine wamegeuzwa kuwa nyoka, ni fimbo zimegeuka. Kwa hiyo tayari nafikiri watu walikimbia, kila mtu alinyanyua miguu juu, pengine akiwa anaogopa asije akagongwa na hivyo vijoka, maana kulikuwa na vijoka vingi. Lakini kinatendeka kitu cha ajabu sana. Biblia inasema kwamba wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni, sikiliza pointi ya ujumbe, fimbo ya Haruni, ile fimbo ya Haruni ikaanza kula, ikapata menyu, ikapata msosi, ikapata chakula. Tayari ile fimbo ya Haruni au ile nyoka ya Haruni au ile fimbo ya Haruni iliyogeuka kuwa nyoka ikaanza kula. Ikikutana na kajoka haka, chukua meza msosi, chukua meza msosi, chukua meza. Ikameza zile nyoka zote. Ilipomeza zile nyoka zote, wale wachawi walikuwa wamekuja na fimbo, walikuwa wamekuja na fimbo, waliondoka bila fimbo. Walikuwa wamekuja na nguvu, waliondoka nguvu zao hawana. Kama walikuwa wamekuja kwa usafiri, maana wakati mwingine wanatumia fimbo kwenye safari zao, wanatumia nyungo, wanatumia vijiko na kadhalika. Sasa ile fimbo ikazimeza, halafu Haruni akaishika, ikageuka kuwa fimbo. Wakajikuta wale wachawi hawana. Nini namaanisha? Au Biblia inamaanisha nini? Miujiza ya kweli halisia ni ya kimungu peke yake, ndio inayomeza miujiza yote ya kipepo, ndio inayozidi miujiza yote feki, ndio inayozidi. Halo, hata kama ni uponyaji wa kimungu ndio unaozidi uponyaji mwingine wa waganga. Uponyaji kwa waganga, mtu atapewa masharti, akiyavunja tatizo liko pale pale. Lakini Mungu wa kweli ndio mwenye miujiza na mwenye nguvu na wa pekee ambaye hakuna kama yeye. Naona? Kwa hiyo akameza, Biblia inasema yaani zile nguvu zote zikatafunwa. Kwa hiyo ndio maana wapendwa, tukisha kuokoka, Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya mtu aliyeokoka, hakuna uchawi. Hata wakituroga haturogeki, hata wakija na ndumba, zile ndumba zinashindwa, kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Usiogope asubuhi ya leo. Nguvu ya Mungu iliyo pamoja nawe, nguvu ya Mungu iliyo pamoja nasi. Mungu tuliye pamoja naye ni Mungu mkuu kuliko miungu yote ya dunia nzima. Kwa hiyo usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie usiogope. Mungu yuko pamoja nasi. Hata kama unapitia changamoto usiogope. Hata kama Biblia inasema tujapopita kati ya maji mengi hayatatugarikisha. Tujapopita katika maji mengi hakuna kugarikishwa, maana miujiza ya Bwana ipo, nguvu ya Mungu ya kutuvusha ipo, uweza wa Bwana wa kutuvusha upo, mkono wa Bwana wa kutunyanyua upo, mkono wa Bwana wa kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, mkono wa Bwana upo pamoja nasi asubuhi ya leo. Mkono wa Bwana na miujiza. Ndiposa nikakwambia tunahitaji miujiza ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama kuna tujoka, hata kama kuna tujoka twa wachawi, hata kama kuna Fimbo tumetupwa, unatuona unaogopa, unasema hili tatizo liko wapi? Tule ni tujoka peke yake. Shika fimbo ya imani, kamata imani kwa Mungu, maana imani ni fimbo ya kutuvusha. Imani ni fimbo tunavukia. Fimbo ya Musa, fimbo ya Haruni inatuvusha, iwe ni kwenye tatizo gani, iwe mbele kuna bahari, iwe mbele kuna ukuta, iwe mbele kuna majeshi ya Wamisri, iwe mbele kuna tatizo, nyosha fimbo, piga maji, muujiza utatokea. Shika imani, muujiza unatendeka. Shika imani, Mungu anatenda miujiza. Haleluya! Usiamini miujiza feki. Leo kuna miujiza feki duniani hapa, kuna miujiza feki. Naonaka watu tu saa nyingine mtu anaambiwa daka gari. Woo! Daka kwa jina la Yesu, amen. Anadaka hewa. Tangu umeanza kudaka hayo magari unayo mangapi? Unayo mangapi hayo magari unayodakishwa hayo? Daka, pokea. Ehe, kwa jina la Yesu. Hata Yesu hawaitajagi sawa sawa, wanasema kwa jina la Yesu au kwa jina la Yesu. Yaani wewe unadanganywa danganywa hapo, kwa jina la Yesu utasikia kama Yesu, kumbe ni Yesu. Sisi hatumwabudu Yesu, tunamwabudu Yesu aliye hai, tunamwabudu Mwokozi wa kweli, Mungu pamoja nasi wanadamu, aliyejifunua kwa jina la Yehova, akajifunua yeye niko ambaye niko. Ina maana kwa kila jambo yupo, kwa kila tatizo yeye anasimama. Ndio maana ya Yehova. Usiogope ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika moto, ujapopita. Mimi siwezi kujua una tatizo gani asubuhi ya leo, siwezi kujua una jambo gani ambalo linausibu moyo wako. Unaliona kama mlima Kilimanjaro, unaliona kama mlima Sirari, unaona kama jiwe kubwa limesimama mbele yako, lakini Yesu ni mawe yaliyo hai. Yesu anaweza, Yesu anavusha, Yesu anatenda, Yesu ni wa miujiza. Haleluya! Lazima tuamini miujiza ya kimungu, usiamini miujiza feki. Mwingine unakuta wanatengeneza eti leo tumeombea maji yamekuwa soda, na wewe unasema ngoja niende nikanywe, utakunywa na majoka. Eti haya maji yamegeuzwa yamekuwa. Ni Yesu pekee mwenye uwezo wa kugeuza maji kuwa divai. Ni Yesu Kristo peke yake anaweza kugeuza hali mbaya ikawa njema. Anaweza kugeuza badala ya tatizo akaleta baraka, badala ya shida akatengeneza, badala ya mlima Yesu akafanya. Miujiza ya Mungu ipo. Achana na miujiza feki. Leo mpaka kuna miujiza ya kununua na miujiza ya Mungu ni bure. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, yote yanawezekana. Ndio maana Mungu anajifunua kwa Musa ajionyeshe kuwa yeye ni Mungu. Leo ninakwambia ulimwengu umejaa miujiza feki ya kutosha. Mwingine anarushiwa tu kitambaa. Hey, hey, hey. Pokea, ikirushwa hivi ameshakula mweleka huko. Yaani amesha garagara kitambo. Na watu kwa sababu ya kutokujua tunasema hizi ndio nguvu za Mungu. Huu ndio upako. Upako na kugaragaza chini. Sikatai kwamba nguvu ya Mungu ikishuka watu hawawezi kuanguka, lakini sio system. Ndio maana uponyaji wa Yesu hakuwa na system moja. Unanielewa mpendwa? Yesu hakuwa na formula moja kwamba lazima atupe kitambaa watu waanguke. Hapana. Wakati mwingine kama leo ametupa kitambaa watu wakaanguka, kesho ana njia nyingine. Wakati mwingine anatema mate chini, Anatengeneza, anampaka mtu tope za macho, nenda kanawe Siloamu, anakwenda anarudi, anaona. Wakati mwingine anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Pale wanapolitii neno wanakwenda wanatakasika. Wengine yani alitumia njia mbalimbali. Wakati mwingine aliweka mikono, wakati mwingine alimwambia tu mtu jitwike godoro lako uende, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu. Halo, usiamini miujiza feki, amini miujiza ya kimungu, maana ipo. Mwamini Kristo, maana yupo. Imani yako iwe kwa Mungu. Imani yako usiweke juu ya tatizo ulilo nalo. Unajua kinachoponza watu wasipokee pale anapoangalia ukubwa wa tatizo alilo nalo, akiliangalia na muda lilivyodumu lile tatizo, anaona hili tatizo lina miaka mingapi, lina muda gani, hili tatizo kweli litawezekana? Hebu mwamini Mungu. Kama fimbo ya Musa iliweza kumeza fimbo ya Haruni iliweza kumeza fimbo zote za wachawi, ikazimeza zote, ikatafuna, bado ikabaki kuwa fimbo. Kwa hiyo wachawi wakajikuta, pengine alikuwa ameupata uchawi katika taifa la mbali, alikuwa amepata ile fimbo pengine kwa waganga, lakini anajikuta fimbo imemezwa. Atakwenda kuitapisha ile nyoka, au ataenda kumwambia Haruni, weka fimbo yako iwe chini hapo, halafu atapike huyo nyoka wako, atapike fimbo zetu. Haiwezekani. Mungu ana uwezo wa kumeza nguvu, wa kumeza matatizo yote yanayosibu moyo wako, yote yanayokutesa, iwe ni magonjwa, iwe ni shida, iwe ni kurogwa, iwe walikuzindika, iwe walicheza wakaturutumba, iwe walifanya vyovyote vile, hata kama bado ukiwa mtoto mdogo, bado nguvu ya Mungu ina uwezo, maana Mungu ni moto ulao, ni Mungu ni moto ulao. Yeye anameza matatizo yote. Alafu tumejikuta tunakuwa huru ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana maandiko yakasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, sio uongo uongo. Wakati mwingine watu wanapokea miujiza ya uongo. Ndio anapokea hilo gari, baada ya siku mbili tatu amepata nalo ajali, ameondoka. Au anapewa miujiza ya masharti, utatoa sadaka mtoto, tunataka damu, tunataka kitu fulani, tunataka kitu fulani. Hapana, hebu dumu kwa Yesu Kristo. Nasema sio kila muujiza. Sio kila muujiza. Kuna miujiza feki na kuna miujiza original. Kuna miujiza ya kimungu. Hapa tunaona wachawi wanatengeneza fimbo zao zinakuwa nyoka. Ule nao ni muujiza, lakini sio wa kimungu. Lazima dunia tumwamini Mungu. Lazima wanadamu tumwamini Mungu. Nakwambia lazima tumwamini Mungu. Atakapoambia jifanyieni miujiza, usije ukayumba katika imani kwa sababu ya kufanya miujiza. Jamani, leo miujiza feki ipo tena ya kumwaga. Hebu nikushuhudia ushuhuda huu. Watu fulani wakaenda waombewe wapate mtoto. Walikuwa hawana nani? Mtoto. Basi kweli wakapata mimba, wakapeleka na sadaka ya shukurani kwa huyo mtu, huyo aliyewaombea, sijui aliwaombea, sijui aliyewasaidia, usiniulize. Lakini kale katoto kakawa kanalia sana. Yaani mtoto analia, anakunywa maziwa kama hana akili nzuri. Wakinunua lita ya maziwa ni katoto kachanga, yaani ndani ya sekunde kamepiga kamemaliza. Anakunywa maziwa isivyokuwa kawaida. Yaani badala ya baraka ya kale katoto kakawa kana wafilisi. Unanielewa mpendwa? Nakwambia kwa Mungu inawezekana. Nimemuona Mungu. Jamani, nimemuona Mungu. Nakwambia nimemuona Mungu. Aliniponya figo, ameniponya moyo, ameniponya magonjwa mengi sana unayeniona hapa. Nimeona Mungu akiwapa watu watoto. Nikakutana na mtu mmoja Yako. Yaani akaambiwa yule baba kwamba hana uwezo kabisa wa kuzalisha, yaani mbegu zake haziwezekani kabisa, lakini kwa maombi leo ninapozungumza na wewe kwenye madhabahu hii na mbingu ni shahidi, leo wana watoto. Nakwambia hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mwamini Mungu, hata kama wanadamu watasema hili haliwezekani, hata kama wanadamu watasema hili hakuna, hili jambo haliwezekani, hili jambo hapana. Mungu ameanza kusema na mimi ujumbe huu sijui toka lini. Hata kama wanadamu wangesema haiwezekani, geuza mawazo yako na kibao chako, sema kwa Mungu inawezekana. Ondoa ile hechi haiwezekani, weka inawezekana. Sasa wakapata mtoto, kale katoto kakawa kanalia nga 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 nga. Wakipika chakula usiku, so wakati mwingine tunapikaga mchele, maana wali haupiki, unapikwa mchele. Wanapika mchele unageuka unakuwa wali. Nisikilize vizuri. Wanakula, wengine unakuta wanasema ongeza kipimo kidogo ili ubaki wa chai. Tunasemaga hivyo. Saa nyingine ubaki wa nini? Wa chai, wa kunywea chai. Wanabakiza pale, wanafunika na mboga. Wakiamka asubuhi wali haupo na vyombo vimefunikwa vile vile. Wakawa wanajiwaza, hivi anayekujaga tuko humu mme na mke, hatuna mwingine anayekujaga kula usiku, na tunakula wote usiku tunashiba. Anayekujaga kula usiku ni nani? Wakapeana zamu. Mama akasema leo potelea mbali, leo sitalala. Sitalala kabisa, nitajifanya nimelala, lakini nitakuwa macho. Tena nikae huku nalala huku pembeni huku, ili niangalie anayekujaga usiku kula ni nani. Maana kama wakubakiza wali, mboga zimebaki, wakiamka asubuhi vyungu vimefunikwa, sufuria zimefunikwa vile vile, na hawana paka, vimeliwa na mchuzi umenywewa. Nani amekula haijulikani. Siku hiyo mama akalala pembeni. Basi baadaye usiku wa manane akaanza kujifanya anakoroma, kajifanya anakoroma. Kale katoto kao kachanga, Kale katoto kachanga kachanga kabisa, hakajamaliza hata miezi miwili. Manake ile patashika ilianza wakati wamezaa tu kale katoto. Kabla hawajazaa kale katoto walikuwa hawaoni utiritimba huo. Kale katoto yule mama akakaona kakanyanyuka, katoto kachanga kekundu kafupi, kakampandilia mama yake, halafu kakaruka kakarukia chini. Kaliporukia chini kachanga kakatembea. Mama wa watu anakaangalia, anasema Mungu nitie nguvu, maana hapo unaweza ukapiga yowe mtoto wako wa kuzaa. Kakatembea sha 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 mpaka kwenye vyungu, kwenye masufuria, kakafunua, kakaanza kula. Na siku hiyo walisema leo tunapika chakula kingi ili kibaki, inawezekana labda ni paka au wachawi, hatujui. Kale katoto kakaanza kupiga menyu, kakapiga menyu, katoto kachanga, kakapiga menyu, kakapiga menyu mpaka kakamaliza na mboga zote. Kalipomaliza mboga zote, kakanawa mikono, kakafunika, kakabebesha vyombo kama kawaida, kakatembea tena, kanarudi kitandani. Kalipofika kakaruka, kakamruka mama yake, kakalala katikati, kakaanza na kulia nga, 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 nga. Baba akasema, mama nyonyesha mtoto. Simnyonyeshi. Nyonyesha mtoto, simnyonyeshi. Mama nyonyesha mtoto, anasema huyo ni mtoto wako.
Akalia. Mama anaambiwa shika mtoto, mama bibi simshike mtoto wako. Baba sasa mziki mzito. Inakuwaje? Sikiliza, nakwambia ushuhuda wa kweli, sio hadithi. Ndio nakwambia hata kama una shida yeyote, vitu halisi na original vinapatikana kwa Mungu peke yake. Nakwambia na inawezekana, natangaza inawezekana, maana nina uhakika na Mungu, inawezekana. Wakaamka wakaenda kazini. Binti wa kazi amebaki na mtoto. Wakanunua maziwa sijui lita moja. Binti wa kazi anamwambia huyu mtoto, maziwa haya hayamtoshi. Hayamtoshi kabisa, mtoto analia mno. Mama sasa ni pressure panda shuka. Akamwambia mume wake kwamba huyu mtoto hapana, naomba na wewe leo usiku usilale. Maana sinakwambia huniamini. Leo usilale. Pamekucha wameenda kazini sasa. Mtoto analia,